Sana serikali kwa kumtuma Mheshimiwa Waziri. Amekuja kwetu, ameona changamoto hizi, na akitoka hapa ataenda pia Iduda, ameona. Kwa hiyo mengine ataenda nayo kwamba changamoto hizi bado zinaendelea, lakini kwa changamoto zile ambazo aliambiwa kabla hajaja hapa, basi wao wamekuja na mchango ambao mimi sitaki niuseme kwa sababu mwenyewe yuko hapa atasema, lakini watatusaidia pakubwa. Kwa hiyo sisi wote pamoja na kwamba tuko kwenye hii changamoto, lakini sote tuwe na shukrani kwa serikali kwa ule mchango ambao imetuletea wana Uyole, imetuletea wana Mbeya mjini ambao tumepata changamoto. Maana yake ni kwamba ile mikondo ambayo ni ya maji, sisi kama halmashauri tusitoe vibali vya ujenzi kwenye hayo maeneo, ili wananchi, kwa sababu ukitoa kibali cha ujenzi umetoa na hati, alafu baadaye anakuja kupata athari kubwa kama hizi. Sio tu nyumba imeondoka, lakini nyumba imeondoka na mifugo kama ndugu yetu hapa anavyosema. Manake kiuchumi amerudishwa nyuma sana. Tunavyopima viwanja lazima tuhakikishe tunaacha hizo njia za maji kupita. Sasa hivi hapa tunasema tangu mwaka 82, manake ni miaka kama
Naomba niwapongeze sana wale ambao hamkuathirika, lakini mmeshiriki kuwasaidia wenzenu walioathirika. Mmefanya kazi nzuri, na huo ndio Utanzania, huo ndio uzalendo. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunawapongeza sana. Mheshimiwa Rais yuko na nyinyi, na waheshimiwa viongozi wetu wakubwa kwa ujumla wako na nyinyi, na wamenituma wakasema unapofika huko usiende mikono mitupu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba yale ambayo upande wa serikali tunaweza tukayafanya, basi tuchukue hatua ya kuyafanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais ameelekeza swala la miundombinu, kuokoa hali halisi ya miundombinu. Kama mnavyofahamu, haya maji yalikuwa na njia zake za asili. Haya maji yalikuwa na mwelekeo wake wa asili. Utaona kuna mifereji ya asili iliyokuwa imepita, kuna mifereji iliyojengwa mipya kwa ajili ya kulinda barabara, lakini kimsingi nyinyi wenyeji wa hapa mnajua maeneo gani ambako mmekiuka taratibu zile za kujenga mpaka mmekuta mmechukua kwenye zile njia zake za asili za maji. Kwa hiyo hiyo njia, hata ile korongo lile ambalo lilikuwa linapita maji kutoka kwa juu, lote ni karibu watu wamejenga. Sasa maji yale ni lazima yatakuja kurudi siku yatapita tu, kwa sababu maisha huwa yana mzunguko. Kwa hiyo serikali itafanya kazi hiyo, na tayari tumekwisha elekeza kwamba TARURA kwa kushirikiana na TANROADS, lakini pia kushirikiana na halmashauri za jiji na halmashauri ya Mbeya DC, wahakikishe wanaenda kwenye vyanzo kuangalia wapi maji yametoka kutoka kwenye stream zake za asili. Lakini hali kadhalika kwa upande wa huku chini kwenye kata ya Igawilo tulikoenda, tumeona pale kwamba ni mtaro ule umekuwa mdogo na maji hayakupata mwelekeo stahiki. Tayari TANROADS wamekwisha anza kuchimba mfereji, nadhani mmeona. Kwa hiyo serikali imeanza kuchukua hatua zake na baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikapunguza makali ya maumivu mliyoyapata. Tutajitahidi kutoa chakula kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ametuambia tutoe chakula kwa miezi mitatu kwa waathirika. Kwa hiyo tutatoa chakula ambacho kitakuwa katika utaratibu wa mkoa na wilaya, lakini kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kwenye mitaa kuhakikisha kwamba wale wote walioathirika serikali inawapa chakula cha msingi, mahindi kwa muda wa miezi mitatu mpaka watakaporudi katika hali ya kawaida. Lakini pia serikali itatoa magodoro 300 kwa kuanza. Tutatoa magodoro 300, tutaangalia kama yatahitajika zaidi na sisi tutakuwa tumetafuta namna ya kuweza kupata mengine. Lakini tutatoa mablanketi 600. Mablanketi 600 ya wakubwa na wadogo, kwa jumla 1200. Tumeona watu wengi sehemu iliyoathirika ni chakula na sehemu ya kulala. Kwa hiyo mablanketi yatasaidia sana. Lakini pia tutatoa mikeka 600. Mikeka 600. Najua sehemu ya kulala imekuwa ni changamoto. Magodoro ya sponge ya kilowana litachukua karibu wiki nzima kama unajua ili liweze kukauka. Kwa hiyo tutatoa mikeka 600 na magodoro 600 ili kuweza kusaidia. Lakini tutatoa madumu ya maji, lakini tutatoa masufuria, bakuli, sahani na vijiko kwa kila familia ambayo imeathirika. Hivi itakuwa ni vile vya msingi, lakini pia tutatoa na ndoo za maji Ambazo zitasaidia kwa wale ambao vyombo vyao vimekwenda na maji. Kiujumla, kwa upande wa serikali tutafanya hayo kwa kuanza, lakini kwa mujibu wa sheria yetu namba 6, sheria ya maafa namba 6 ya mwaka 2022, bado sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tunayo dhamana ya kuwaunganisha wadau ili kuwasaidia watu walioathirika, na tunafanya hivyo kwa kutumia ofisi zetu za wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba tunawaalika wadau mbalimbali, na nakushukuru sana mkuu wa mkoa, tayari mmekwisha anza kupokea hata baadhi ya vitu. Basi tuchukue nafasi hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuwaomba sana wadau wote wanaoweza kutusikia na kutuona wa ndani ya mkoa wa Mbeya lakini na wa nje ya mkoa wa Mbeya kutusaidia ili kuhakikisha kwamba watu hawa wanarudisha hali yao. Wale wenye nguo, kuna watu hawana nguo kabisa, kuna watu hawana chakula kabisa, kuna watu hawana hata kianzio cha kufanyia shughuli yoyote na walikuwa wanafanya shughuli zao. Vyovyote vile vinavyotakiwa, chochote ulichonacho, kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu ninawaalika wote kuvileta kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ili viweze kwenda kwa walengwa.
Idadi ya watu 1405 zimeathiriwa kwa namna tofauti tofauti na mafuriko hayo. Yalianza majira ya jioni ambayo yalisababishwa na athari kubwa katika kaya hizo mbalimbali. Jumla kaya zilizoathirika ni kaya 1000, idadi kaya 281 ambazo zenye idadi ya watu 1405. Mchanganuo wake Mheshimiwa Waziri upo, nadhani utakuwa unaupitia tu. Ila tu kitu kikubwa ni kwamba tushukuru kwa ujio wako kwenye mkoa wetu wa Mbeya na ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, wao walikuja na mapema sana na kwa maelekezo yako, lakini pia nimshukuru pia Mheshimiwa Spika kwa ustahimilivu wake, kwa sababu ni jimbo ambalo yeye ndio analiongoza, jimbo la Mbeya mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi kama mkoa wa Mbeya tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake ya kupitia Wizara, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, na akakuelekeza wewe uje kwa ajili ya kuja kutufariji kutokana na changamoto hii iliyojitokeza. Kwa kama wana Mbeya, kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mbeya tunakushukuru sana wewe, na tunamshukuru Waziri Mkuu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo hili jambo wamelishughulikia kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa, na leo hii tunashuhudia Mheshimiwa Waziri.